Na zaidi ya watoto 130,000 wanaungana na familia za Kimarekani kupitia utaratibu wa ndani na nje ya nchi kuwasilia watoto. Na kwa sababu watoto weusi ni wengi zaidi, miongoni mwa wanaohitaji familia za kuwatunza huwa wanachukuliwa na familia za wazungu. VOA imefuatilia kwa karibu maisha yao, changamoto wanazopata wazazi wazungu na watoto weusi wakijaribu kuunda familia moja. Mwandishi wa VOA Claire Maureen Gibok anatuarifu katika taarifa hii hapa inayosomwa na Mkamiti Kibayasi.
Kwa miaka 20, Megan Walsh amekuwa akisaidia familia na watoto kutoka makundi mbalimbali kupitia taasisi ya La Familia Namaste ambayo ni ya kuasili watoto iliyopo Albuquerque huko New Mexico.
A lot of adoptive families struggle when they adopt transracially.
Familia nyingi zinapitia kipindi kigumu zinapozoea mazingira kwa sababu hawako tayari kuzoea mazingira. Na kwa sababu ni muhimu kwa familia zinazoasiliwa kutambua kwamba watazoea taratibu.
Kila mwaka La Familia inatafuta familia kupata watoto takriban 80 kuanzia wachanga mpaka umri wa miaka 17. Moja ya mikakati mitatu ya taasisi ni kuasili nje ya asili. Maana yake ni kwamba watoto wa asili fulani wanapelekwa kwa wazazi wa asili nyingine.
Starting out, I went through the foster care system to adopt.
Kwa kuanzia nilipitia huduma ya kulea kabla ya kuwasili. Walisema kuna mtoto mdogo, hilo ndilo jina lake, huko ndiko aliko, alikuwa hospitali. Kwa hiyo unakwenda na unampenda na anakuwa mtoto wako.
Like when they ask if the children are ours, and it's like,
Wanapouliza kama watoto ni wetu, tunasema ndio, wa kwetu, kwa sababu tulikuwa nao toka siku za kwanza, haijalishi kule wanakotokea.
Kuasili kutoka nchi za kigeni kuna changamoto nyingi. Baadhi ya watoto wanafahamu mapema kwamba wapo tofauti na wanafamilia na jumuiya nyingine.
At 10, he's just starting to notice.
Akiwa na miaka 10 anaanza kutambua watu wanapotuangalia kwamba hatufanani na familia nyingine katika mji, kwamba hakuna watoto weusi katika eneo letu.
Watoto wanaoasiliwa mara nyingi hujisikia wapweke ama kama watu baki, hasa wanapoishi katika maeneo yanayoonekana kuwa ni ya wazungu au watu weupe. Usafi wa ngozi na nywele ni changamoto nyingine kwa familia zinazoasili watoto weusi, hususan wasichana.
With most families, what I've found is that they
Kwa familia nyingi nilichokiona, wanaanza kuulizia nywele. Hili ni jambo la kwanza, lakini ukweli ni kwamba hilo ni muhimu kuliko nywele za wenyewe. Kujiamini, namna mtoto anavyojisikia katika sehemu kama vile New Mexico ambako tuna wanajumuiya wachache wenye asili ya weusi.
Sometimes I'll walk into a class and the
Mara nyingine ninaingia darasani na kitu cha kwanza kinakuja akilini kwamba je, kuna mtu mwingine mweusi katika darasa ninayeweza kujumuika naye?
I do kind of look like you.
You do kind of look like me? Mm.